Biblia inazungumza kwamba ole wa watoto waasi, watu wanaoasi, watu wanaofanya mabaya kwa sababu ya kutaka kujinufaisha wao. Heri uwe mtoto wa masikini lakini mwenye haki kuliko uwe mtoto wa tajiri muuaji, mtoto wa tajiri tekaji, mtoto wa tajiri mwenye dhuluma, mtoto wa tajiri mwenye tabia mbovu. Heri ukafa ukiwa masikini mwenye haki kuliko ukafa tajiri mwenye dhuluma. Biblia inasema katika Isaya 30 mstari wa kwanza anasema kwamba ole wa watoto waasi, ole wa watoto waasi. Alafu asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Unajua, kujitolea kumwonya mtu dhambi hata kama hajakuomba ni jambo la ushujaa sana. Sio kila mtu atakayeambiwa kamwambie mtu fulani ubaya au kataza utekaji au kataza uuaji, na huyo mtu akaweza kwenda kuwasilisha huo ujumbe. Si kila mtu. Lakini kwa nini tunawasilisha? Kwa sababu tunajua wengine tumekuja duniani kufanya nini, tumekuja duniani na tutaondoka kwa namna gani. Na ndio maana namkumbuka Sifa Stahili ambaye alikuwa anaongea, akiona hili jambo ni jema atalisimamia Sifa, wala hawezi kuliacha. Muda wote ni binti amekuwa akijionyesha, na huku tuliokuwa tunaishi nao tukimhakikisha kwa maisha yake vile alivyokuwa anajitaabisha kwa habari ya kusema maovu. Na siku zote ukishazungumza uovu wa watu hawatakupenda kabisa. Na ndio maana kila mtu ukimbia ndani kwake hukaa usema, hapana bwana, sijalea watoto. Hapana bwana, bado mimi kijana. Hapana, sio ukijana, sio watoto, ila madhara yanayotokana na kuonya mtu, yale madhara ndio ambayo watu wanakimbia. Si kwamba hawana uwezo wa kuongea. Kuna wengine wana uwezo wa kuongea. Ni kama Musa, Mungu anamtuma, nenda Musa, hebu nenda. Anamwambia Mungu, mimi nina kigugumizi Mungu. Kwa hiyo Mungu haokoi kwa sababu una uwezo mzuri wa kuongea. Ndio maana alimtuma Musa, aliangalia huyu mtu anaweza akafanya hili jambo. Ila Musa aliogopa kwa sababu akajiona mimi ni mwenye kigugumizi. Isaya sura 29 mstari wa 15, Biblia inasema ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao na matendo yao yamo gizani, nao husema ni nani atuonae? Nani atujuae? Hufanya jambo alafu nasema nani atuonae? Na mbaya siku zote hufanya mambo kwa kujificha jificha. Na ndio maana mtu muuaji mpaka amejitokeza hadharani kuua, yaani ujue huyu alikuwa ameua ua ua gizani, kwa ameshakuwa mzoefu, baadaye ndo anajitokeza hadharani. Lakini unakuta jambo ovu lolote watu hawawezi kulifanya hadharani. Ukiona mtu mpaka amefikia hatua ya kufanya hadharani, ujue kafanya kafanya mpaka amejikinai nafsi yake, haoni nafsi yake kama ni ya ubinadamu tena, anaenda kufanya ubaya na anafanya ubaya. Unaweza kusema jamani, huyu mtu alikuwa mpole tu mtaratibu, lakini amefanyaje ubaya huu? Kumbe hapana, yuko Mungu anayeona watu wanaofanya ubaya. Sasa sisi ambao tumejitolea kusema madhara, madhaifu ya watu wengine, kama sisi ambavyo hata wewe unaweza ukasema udhaifu wetu, pia hata sisi twaweza kusema udhaifu wa wanadamu, ili turudi kwenye uwanadamu halisi. Si kwamba tutapendwa, hapana, hilo tunalijua. Ni kwamba Biblia inasema nanyi mutachukiwa na watu wote. Sasa sisi kuna watu wawili watatu ambao unakuta wanatupenda, bado hatujafikia hatua ya watu wote. Na madhara ya kukemea ubaya tumeyapata, madhara ya kupinga uovu tumeyapata, madhara ya kusema uovu hadharani tumeyapata, lakini bado tunaendelea kusema. Kwa sababu gani? Mungu asingetaka dunia iwe hivi ilivyo. Mtu haoni shida kuwa mdhulumaji, anadhulumu maisha ya mtu, huoni shida.
Umekaa peke yako hapo unasikia, usiupandwe na hasira kwamba haise huyu mama anatakiwa aondolewe mara moja. Hapana. Mungu anamtuma mtu yeyote akwambie madhaifu yako na mapungufu yako ulionayo. Sasa binadamu wa siku hizi ni kwamba mtu akiongea udhaifu tu, yani akakosoa kwamba jamani hili si zuri, unakuta kila mtu kasimama, hapana, umekosea, umekosa adabu, umekosa nini. Hapana. Kadri unavyokaa kimya ndivyo uharibifu unakuwa mkubwa. Itakusaidia nini mwanadamu ukakaa kimya afu ukaja na wewe kufikiwa?
Hiyo ni laana, hiyo ni laana.
Hata kama watu hawawezi kukufanya chochote sasa,
Kuua mtu, kuonea mtu,
hata kama Mungu amenyamaza hakufanyi chochote sasa,
kutesa watu, kuonea watu,
hata kama watu hawawezi kukufanya chochote sasa,
kuteka watu, kuumiza watu,
hata kama Mungu amenyamaza hakufanyi chochote sasa,
hiyo ni laana, hiyo ni laana, hiyo ni laana.
Itayaona matokeo.
Hiyo ni laana kwa watoto wako, kwa wazazi wako, Hata kama umepiga mpunga mwingi, hiyo ni laana, hiyo ni laana.
Itayaona matokeo. Itayaona matokeo.
Hata kama umepata cheo, amupandishwe cheo, hiyo ni laana.
Itayaona matokeo.
Kuua watu, kuteka watu, kutesa watu,
Itayaona matokeo.
Kuua watu, kuteka watu, kutesa watu,
Yako itayaona matokeo yake.
Hiyo ni laana, hata
Kama watu hawawezi kukufanya chochote,
nasema hiyo ni laana, hata
kama Mungu amenyamaza hakufanyi chochote sasa, hiyo ni laana,
hiyo ni laana, hiyo ni laana, laana.
hiyo ni Yako itayaona matokeo yake.
Kumwaga damu isiyo na hatia, hiyo ni laana.
Hiyo ni laana, yako Itayaona matokeo yake.
Kumwaga damu eti kwa kutumwa, hiyo ni laana.
Hiyo ni laana, Yako itayaona matokeo yake.
Kumwaga damu wanaolalamika, hiyo ni laana.
Itayaona matokeo yake.